Sasa tupo kwenye new couple. Nafikiri kwa wadada ambao tuko nao kwa sasa hivi, wengi wao kwa muda huu wamekuwa wakikimbilia wachezaji, na tunaweza tukasema kwamba dada yetu Hamisa Mobetto ameweza kufungua mwanya kwa msanii mwingine na dada yetu mwingine kuweza kwenda kwa mchezaji wa kikosi cha Yanga, ambapo kwa sasa penzi lililopo na unaambiwaje kwamba lengo lao kubwa pia ni process ya kujiandaa na maandalizi ya kuingia kwenye ndoa. Kwa sasa penzi jipya tuko na Pacome pamoja pia na mwanadada mfanyabiashara Official Nai TZ ambaye kwa sasa pia na yeye ameweza kuweka wazi kuhusu penzi paja lake na pia kuhusiana na harusi ambayo pia iko kwenye maandalizi na ndoa ambayo ipo kwenye maandalizi. Yani achana na penzi lao kuweza kuwa kwenye mfumo wa ile new couple inayofuatiliwa kwa sasa, lakini lengo lao pia ni kuweza kufata miondoko aliyoweza kuifata bwana Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo tutegemee pia kuona kama kutakuwa na uwezekano basi ni kumwona pia Pacome na yeye anaingia kwenye penzi zito tena huba la kuweza kumfanya aweze kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo it's all about a time to reach, ambapo nafikiri Pacome atakuwa ameweza kufikia yale maamuzi na malengo anayoyatarajia. Sasa changamoto iliyopo ni kwa dada Official Nai, ambapo Watanzania wengi na mashabiki wengi wameweza kumvaa na kuweza kumtukana, huku akiweza kusema kwamba amekuwa akiiga, yani yeye kama yeye hawezi kufikia malengo ya Hamisa Mobetto na wala hawezi kuwa kama Hamisa. Yani kila mmoja ameweza kumnukuu tofauti. Watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba Official Nai amejitongozesha kwa Pacome Zouzoua ili mradi na yeye aweze kufikia yale malengo, na naweza nikasema kwamba ile faida aliyoweza kuipata dada yetu Hamisa Mobetto kuanzia kwenye mahari mpaka yale yote ambayo tayari yameweza kuwepo na kuweza kujiri katika harusi ya dada yetu Hamisa Mobetto. Sasa watu wameweza kuteremsha matusi, maneno, lakini pia na kejeli tofauti tofauti kwa lengo la kumlenga dada yetu Official Nai ambaye kwa sasa yupo kwenye penzi lake jipya, penzi paja tia neno usutwe, pamoja pia na bwana kutokea kikosi cha wananchi Pacome Zouzoua, fahari ya Ivory Coast. Sasa ukiwa kama mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji pia wa mahusiano tofauti tofauti, kwa sasa nafikiri ni wakati pia kuweza kutoa ushauri na kuweza kuangalia kwamba je, unahisi kabisa kunaweza kukawa na malengo ama penzi la Pacome pamoja pia na Official Nai linaweza likafikia malengo kama ilivyokuwa kwa Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Nafikiri muhimu, drop comment zako, drop ushauri unaohisi kabisa unaweza ukawa ni sahihi, ila usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.